Kesha la asubuhi, Julai 27. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi twasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema muda unakwisha. Imejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 5 na ile aya 16. Neno la Mungu linasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Roho wa Bwana alitulia juu yangu asubuhi ya Oktoba 23 mwaka 1879, yapata saa 8 kamili. Kisha nikaona matukio katika hukumu inayokuja. Sikukuu ya utekelezaji wa hukumu ya Mungu ilionekana kuwa imekuja. 10,000 mara 10,000 walionekana kukusanyika mbele ya kiti cha enzi kikubwa, ambapo juu yake alikuwa ameketi aliye na mwonekano wa utukufu. Vitabu kadhaa vilikuwa mbele yake, na juu ya vifuniko vya kila kimoja kulikuwa kumeandikwa kwa herufi za dhahabu ambazo zilionekana kama mwali wa moto uwakao. Kitabu cha mbinguni. Moja ya vitabu hivi kilikuwa na majina ya wale wanaodai kuamini ukweli. Kilikuwa kimefunguliwa. Wakati watu hawa walipotajwa mmoja mmoja na matendo yao mema kutajwa, nyuso zao ziling'aa kwa furaha takatifu. Kitabu kingine kilikuwa kimefunguliwa, ambacho ndani yake kulikuwa kumenakiriwa dhambi za wale wanaoukiri ukweli, chini ya kichwa kikuu cha ubinafsi kikifuatiwa na kila dhambi nyingine. Kadiri yeye aliye mtakatifu juu ya kiti cha enzi alivyofunua taratibu kurasa za kitabu hicho na macho yake kutulia kwa muda juu ya watu binafsi, mtupo wake wa jicho ulionekana kuchoma ndani ya nafsi zao, na wakati huo huo kila neno na tendo la maisha yao lilipita akilini mwao kwa uwazi, kana kwamba yaliandikwa kabla ya maono yao kwa herufi za moto. Daraja moja la watu waliandikishwa kama wapinzani wa duniani. Kundi hili walikuwa wameitukuza sana nafsi, wakifanya kazi tu kwa matamanio ya ubinafsi. Kisha swali likaulizwa, kwa nini hamkufua mavazi ya tabia na kuyafanya kuwa meupe katika damu ya mwana kondoo? Hamkutaka kuwa washirika wa mateso yake, na hamwezi sasa kuwa washirika pamoja naye wa utukufu wake. Kisha kitabu kikafungwa na kifuniko kikaanguka kutoka kwa ile nafsi yake aliyeketi kwenye kiti cha enzi, kikiacha wazi utukufu wa kutisha wa mwana wa Mungu. Kisha tukio hili likatoweka, na nikajikuta bado nipo duniani, nikishukuru mno kwamba siku ya Mungu ilikuwa bado haijafika, na wakati huo wa rehema wenye thamani bado tumepewa sisi kujiandaa kwa ajili ya umilele. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.